Kama kawaida ni imani yangu kwamba wewe ni mzima mtazamaji wa MATIYA TV. Karibu kwa ajili ya kuweza kukuletea habari ambayo inaonekana ni gumzo katika ulimwengu huu. Mimi ni Castus Busolo. Wataalamu wa anga za juu mnamo mwezi Machi waligundua sayari iliyoko mbali kuliko sayari zote na wakadai huenda katika sayari hiyo ikawa inanyesha mvua ya vyuma. Wakati suala hilo likionekana kama miujiza ama filamu ya sayansi, ni hali asilia ya mojawapo ya malimwengu ambayo yamegundulika. Sayari hiyo inafahamika kwa jina la WASP 76b. Sayari hiyo ipo karibu na nyota yake kubwa ambayo nyuzi joto zake zinafika hadi zaidi ya 2400, ikiwa ni joto ambalo linaweza kuyeyusha chuma. Lakini nyakati za usiku wanadai kuna baridi ya hadi nyuzi joto 1000, sababu ambayo inaweza kufanya vyuma hivyo kushikamana na hatimaye vikaanza kunyesha kama mvua ya maji. Kulingana na utafiti wa Dr. David kutoka Chuo Kikuu cha Geneva, anadai ni mazingira ya kushangaza mno. Nikimnukuu hapa anasema, fikiria kuangukiwa na manyunyu ya vyuma badala ya yale ya maji, aliliambia shirika la habari la BBC. Katika chapisho mojawapo ambalo Dr. David walichapisha, walieleza namna ambavyo walitumia darubini kubwa iliyopo Uhispania kwa jina la Espresso kutafiti juu ya sayari ya WASP 76b kwa kina zaidi. Sayari hiyo iliyopo miaka 640 kutoka ardhini ipo karibu mno na nyota yake na humaliza mzunguko mmoja kwa saa 43. Suala jingine la kuvutia ni kwamba uso wake unaonekana ukitazama nyota hiyo, tabia ambayo wanasayansi huita tidal coupling. Ukweli ni kwamba eneo hilo huwa la moto sana, hali ambayo inapelekea mawingu yote kutawanyika na kutoroka, huku molekuli zote zilizopo mbele yake zikijigawanya kuwa chembe za atom. Tofauti ya nyuzi joto kati ya maeneo yenye mwangaza na yale yasiyo na mwangaza hutoa upepo mkali wenye kasi ya hadi kilomita 18,000 kwa saa kulingana na kundi la Dr. David. Kwa kutumia darubini kubwa ya Espresso, wanasayansi waligundua alama ya chuma kilichoyeyuka katika sayari hiyo wakati ambapo mchana unatoa fursa kwa usiku kuingia. Lakini wakati kundi hilo lilipogundua tukio hilo, alfajiri alama hiyo ya chuma ilitoweka. Tunachofikiria ni kwamba chuma hupoa wakati wa usiku katikati ya mawingu na kushuka kama matone ya mvua. Vyuma hivyo huanguka kwenye safu ya ndani ya anga ambapo mwanadamu hataweza kutafuta hata akitumia zana yoyote, alisema Dr. David. WASP 76b ni sayari kubwa iliyo mara mbili kwa ukubwa wa sayari ya Jupiter. Jina lake lisilo la kawaida linatoka katika mfumo wa darubini ya Uingereza ambao uligundua ulimwengu huo mpya miaka 4 iliyopita. Mwanasayansi Don Polako wa Chuo Kikuu cha Warwick, ambaye ni mmojawapo wa washirika wa kundi waliogundua sayari hiyo, anadai kwamba itakuwa ni vigumu sana kwa baadhi ya watu duniani kuamini kwamba kuna ulimwengu kama huo ambao mvua yao hunyesha mvua ya vyuma badala ya mvua ya maji. Tuachie maoni yako hapo chini. Unazungumziaje juu ya sayari hiyo ya WASP 76b ambayo huko mvua ya maji haiwezi ikanyesha bali hunyesha mvua ya vyuma? Mimi ni Castus Busolo kutoka MATIYA TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye mitandao ya kijamii. Tufuatilie, tunapatikana kama MATIYA TZ. Siku njema.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.